Ngonyani na ninatokea shirika la Swiss Contact ambalo tunalifahamu hasa sisi sasa ambao ni wanufaika, kwa sababu tayari tuna mwezi mzima hapa, kwa hiyo angalau tunafahamu Swiss Contact ni nini. Ninashukuru kwanza kwa kupewa nafasi hii kwa ajili ya kusema machache, na mimi nitajitahidi kutumia muda mfupi zaidi kama wenzangu waliopita. Sasa kabla sijazungumza, kuna kitu kimoja. Of course nimefurahia vitu vingi mpaka hivi sasa, lakini kuna kitu kimoja vijana hamjanifurahisha.
Joyce Seta, nimetokea Mkwawa. Pia napenda kushukuru ubalozi wa Uswizi kwa kutupatia nafasi ya kupata mafunzo. Pia napenda kumshukuru hata Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fursa hii kama vijana. Napenda kushukuru kwa sababu nitatoka hapa nikiwa nimejifunza ujuzi. Napenda kushukuru, nasema asante sana.
Yona Fedika Sanga, nimetokea Iringa Manispaa na chuo ambacho nimetoka kupokea mafunzo ni Ilula FDC. Kwa upande wa huu mradi binafsi umeweza kuninufaisha kwa kuweza kupata fani ambayo nilikuwa mara kwanza mtaani sikunufaika kwa kitu chochote kile. Nilikuwa nipo tu kijana mtaani ambaye anataka kufanya shughuli zangu zote mtaani, ila kufika hapa chuoni mpaka kwa muda ambao nimeweza kufika hapa, kuna fani ambayo nimeweza kuipokea ambayo naamini nikifika mtaani naweza nikaitumia kwa kujiajiri na kuweza kuisaidia jamii yangu kuweza kuifikishia huduma husika. Malengo yangu pia nikishafika mtaani naweza kujiajiri na pia na uwezo wa kukuza kipato kutoka pale ambapo nilikuwa mara ya kwanza mpaka hapa nilipofika. Pia napenda kushukuru sana huu mradi wa SET kwa kuweza kutuona sisi vijana ambao ni 60 kwa ujumla ambao tuko wote kwenye chuo. Kwa hiyo asanteni sana.
Napenda nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima na afya na hatimaye tukaweza kukutanika siku hii ya leo hapa. Niseme tu kwa kifupi, mengi sana yameweza kusema na wenzangu, hasa zaidi kianza na maendeleo ya jamii wilaya yetu, dada yangu Kibole, hongera sana, umesema vizuri na umewasa vijana. Lakini pia stori ya afisa maendeleo ya jamii mkoa dada Saida naye imekuwa chachu kwa vijana wetu. Lakini pia hata tulivyotembelea maonyesho ya uhalisia wanachojifunza, yote yamekuwa ni sehemu ya kuona nini wameweza vijana wetu. Napenda niwashukuru chuo kwa maandalizi haya mazuri ya hafla hii ya leo. Hongereni sana. Lakini pia naomba nitumie fursa hii kuwashukuru uongozi wa chuo cha maendeleo ya wananchi Ilula FDC kwa kunipa upendeleo wa kuja kufungua mafunzo haya muhimu kwa vijana wetu, kwani mngeweza hata kumwalika mtu mwingine. Mimi ni nani hata mnialike? Nawashukuru sana.
Kwa kukubali wito wetu wa kuja kushughulika na sisi katika hafla hii ya uzinduzi wa mradi wa SEER. Lakini pia kwa namna ya pekee naomba niwashukuru sana wageni waalikwa wakiongozwa na mabosi wangu wajumbe wa bodi sambamba na afisa maendeleo ya jamii mkoa. Niwashukuruni sana kwa kutenga muda wetu wa kutukimbilia kuja kushiriki pamoja nasi. Unajua, katika ulimwengu wa kawaida unaweza kuona ni kitu cha rahisi kwa sababu ulikuwa umekipanga, lakini Mungu amekipa kibali. Ni kitu ambacho sisi katika shughuli zetu zote hatujawahi kukusanya watu wa muhimu kama ninyi kwa muda mmoja. Sisi kwetu imekuwa ni baraka na tunaona kabisa huu mradi ni vile ambavyo Mungu ameweza kutia kibali tuweze kuwa nao. Tulipanga kama binadamu kwamba tarehe 6 tutakuwa na hiki na hiki, lakini tumshukuru sana pia Mwenyezi Mungu kwa sababu pia ametupa kibali mpaka muda huu kuona wote tuko wazima na shughuli tunaweza kuhitimisha, sio jambo la kikawaida. Tunashukuru sana.
FDC. Nimejifunza kushona. Tunaita sayansi, si ndio? Sayansi, masuala ya chakula pamoja na ushonaji. Kwa hapa nilipo ni fundi mzuri kabisa. Nimejifunza kushona Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Ulembwe, kipo Njombe, ukiwa unaenda Makete. Na ni fundi mzuri, naweza kushona nguo.
Kwa hiyo niwatie moyo na kupika ndio tunaita domestic science. Kwa hiyo naweza kupika mandazi ya
Wana wilaya ambayo nataka niseme kwenu, kwa kweli wamesema kiasi kikubwa, lakini nitamalizia tu kwamba nawashukuru sana kwa kukubali kuja kuwa wanafunzi na kuweza kupata ujuzi huo wa kuweza kujiajiri. Mnaanza maisha ni vita. Sisi wenzenu ambayo Mungu ametujalia mpaka tulipofika hapo ni kwamba tumefaulu vita. Mimi na miaka 84 na wajukuu 38 wenye elimu ya juu 15. Kwa maana kama ni vita basi ningepewa medali. Sasa na nyinyi tuombe kwamba mtakapofikia kujenga nyumba zenu muhakikishe kwamba kwa kweli kila nyumba inakuwa na watu ambao Mungu akikuchukua basi waache jina nyuma, isionekane kwamba ulikuwa wewe umefikia hapo, lakini familia yako imefika mahali ambapo ni mzigo kwenye nchi.
Ili kuwa mwanafamilia.